Huku gharama ya maisha ikizidi kuwashinda Wakenya wengi, wasagaji wa mahindi kutoka kaunti ya Nakuru wanalilia serikali kuingilia kati, wengi wakilazimika kufunga biashara zao. Kulingana na mfanyabiashara huyu Samuel Waweru, biashara imeenda chini, huku akitaja kuwa mvua wanayoitegemea ilichelewa.
Ukulima umekuwa umerudi chini, tegemeo ni mvua, mvua ndio hiyo ilichelewa. Ya pili, jua ndio hii limewaka, ile mahindi ambayo watu walipanda ndio hiyo inaendelea kukauka kwa mashamba. Fertilizer wengi walipanda bila fertilizer, kwa hivyo hiyo mimea ni mimea dhaifu, hakuna tarajio la hata mazao la mwaka mwingine.
Haya yanajiri siku moja tu baada ya waziri wa kilimo Peter Munya kusema kuwa serikali itatoa ada za kuingiza mahindi nchini, jambo ambalo Wakenya bado wanasubiri kutimia. Aidha, Waweru aliongezea kuwa bei ya mbolea iko juu kwa wakulima wa mahindi.
Mahindi inakosekana ni kwa sababu mbegu zimekuwa juu, mashamba imefinyika, fertilizer imeenda juu sana. Kwa hivyo hata wakilima acreage moja, ukitarajia mtu atoe gunia 20, anatoa gunia 3, gunia 4.
Wakazi wa Nakuru walikuwa na hisia tofauti kutokana na kuongezeka kwa bei ya mahindi na hata unga, wakiomba serikali kuingilia kati ili maisha ya Wakenya iweze kurudi kama kawaida, wengi wakitaja kuwa wanakosa namna ya kujimudu kimaisha.
This time wakati hakuna mahindi, wa customers wamekosa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mahindi, hakuna watu wa kukuja kusiaga, pesa hakuna, ati watakuja kunini kuchukua unga.
Kirinyaga Millers hao ndio walikuwa wanatusaidia kupata unga ya bei kidogo, na sasa imefungwa. Sasa tunaomba tu government wajue venye watafanya at least hii economy irudi chini.
Mapato ziko juu, kila kitu imepanda, so mapato yetu sisi wananchi wa kawaida ni chini, so we beg for the government to at least look at the point.
Aidha, Waweru walikuwa na ombi kwa serikali kutafuta njia mbadala ya kuhakikisha kuwa Wakenya watajimudu, akiongezea kuwa bei ya jumla kwa pakiti ya kilo 2 ikiwa 200 na kwa sasa hawana mahindi.
Lakini serikali ikituletea kile ambacho kinahitajika na mwananchi, maana sasa mimi hata nikifunga nimefungua biashara mbadala, lakini mwananchi alikuwa mwenye alikuwa na kura ile unga nilikuwa ninawauzia katika area hii, unga saa hii tunauza shilingi 200, na hiyo ni ambaye ni unga ambaye sasa hiyo ni wholesale. Kwa hivyo ikifika kwa duka wanauziwa 220, na kibarua ambacho hawa watu wanafanya hiyo hata haitoshi chakula.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.